Yes, hello. Praise God. Bwana asifiwe. Natumai mmekuwa wazima for the time yenye hatujakuwa tukionana. Now nimefeel it's time kuja tuongee mawili matatu, then we call it a day. Yeah, so this is LET where we learn, encounter and transform. Na leo nimekuja na topic inayoitwa sin, dhambi. Tulikuwa tumesema last week kwamba tutazungumzia hii and we see, tuijue dhambi, tuielewe dhambi na tujue jinsi ya kuiepuka dhambi, si ndio? So Romans 3:23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ningeomba unisaidie na Biblia yangu tafadhali kidogo. So on this point, kuna kitu ambacho kitatusaidia kuelewa, inaitwaje? Kuelewa haya maandiko. Romans, acha tutafute. So in this Romans inasema kwa sababu wote wamepungukiwa na wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Underline the word wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tutakuja tuzungumzie hiyo ndo tuielaborate zaidi. Romans inakuanga wapi? Si unitafutie tafadhali. Tafutie. Guys, sijazoea kutumia hiyo, nimezoea kutumia my soft copy. So Romans 3:20, 23. Thank you. Hapa kwa Kizungu inasema Romans 3:23 inasema kwamba inasema 23, 23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Kwa maana wote wamepungukiwa na wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hii ina maana kwamba sisi sio kamilifu na hakuna aliyekamilika mbele za Mungu, lakini neema yake ndio imetufanya tuwe jinsi tulivyo, si ndio? The word nimekwambia underline the word kupungukiwa. The word kupungukiwa ina maana kwamba mwanzoni ulikuwa na hiyo glory. Bwana sifiwe. Mwanzoni ulikuwa na hiyo glory, but after umesin hiyo glory ikapunguka, huo utukufu ukapunguka. Bwana sifiwe. Then kitendo cha wewe, sorry, kitendo cha wewe cha kupungukiwa na hiyo neema ndo inaitwa dhambi. Bwana sifiwe. Kwa maana dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu ama kutofuata maelekezo yake. Bwana sifiwe. Sorry, niko na running nose, so itabidi mmenisamee. So dhambi ni kitendo cha wewe kukiuka sheria za Mungu ama kufuata matakwa yake. 1 John 3 inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, maana dhambi ni uasi wa sheria mbele za Mungu. Bwana sifiwe. Sin is anything that goes against the will of God. Bwana sifiwe. Dhambi ni kitu chochote kinachokiuka matakwa ama matamanio ya Mungu. Chanzo cha dhambi. Je, hii dhambi ilitoka wapi? Bwana sifiwe. Dhambi ilianza na uasi dhidi ya Mungu. Na pia dhambi ilianza na uasi dhidi ya Mungu. I hope you guys You all know the story ya Lucifer huko mbinguni baada ya kutaka kugeuza serikali ya Mungu, si ndio hivyo? And then followed Mr. Adam akiwa na mke wake Eve, but by the grace of God Mungu alikuja akarejesha ile relationship yenye ilikuwa imevunjika na akatufanya tuwe wakamilifu tena kupitia mwanawe Yesu Kristo. Na kuanzia hapo uhusiano wa Mungu na mwanadamu ulivunjika. Bwana asifiwe. After that dhambi ya uasi, uhusiano wa Mungu, the relationship of God and his people ilivunjika. So God had to find a way ya kurepair hiyo relationship. Bwana asifiwe. Then tutajifunza kuhusu aina za dhambi. Bwana asifiwe. Kuna dhambi nyingi. Najua wengi wanajuanga uasi, uzini, inaitwaje, usiue, usiibe hizo, lakini kuna number one, transgression, uasi wa wazi. Pia tunaweza kuita dhambi ya kusudi. Hii ni dhambi ya kuvunja sheria za Mungu kwa makusudio, kuiba, uzinzi na uongo. Hii dhambi ni ile kwamba you know that whatever you are doing is not right, but kwa sababu umejawa na kiburi, alafu umemzoea Mungu, unaona kawaida tu hii, nitafanya dhambi alafu niende nitubu na hii story hiyo imeisha. But wanasemaga kwamba dhambi ya kusudi inaua. Dhambi ya kusudi na dharau, because transgression ina maana kwamba you have knowledge kwamba hichi unachokifanya ni kitu kibaya, lakini wewe unakifanya tu kwa kusudi. Bwana asifiwe. Kuna dhambi ya iniquity number 2, upotovu wa ndani. Hii ni dhambi iliyomo ndani ya moyo wa mtu. Bwana asifiwe. Hii ni dhambi ambayo excuse. Hii ni dhambi ambayo umezaliwa nayo, yani iko ndani ya moyo wako, iko ndani ya nafsi yako, kama kiburi, wivu, chuki, tamaa. Even if it's not visible, still it's a sin. Yani ni kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kukijua mpaka mtu akwambie, because unasikianga mtu anakwambia, yule fulani ana wivu, yule fulani ana chuki, lakini wewe mwenyewe unaweza ukawa usijione. Bwana asifiwe. Kujua kufanya mema lakini hufanyi. Naomba unitafutie James 4, James 4:17. Bwana asifiwe. Sorry guys. Matokeo ya dhambi. Dhambi ina madhara makubwa mno. Bwana asifiwe. This is James 4, James 4:17. James 4:17. So whoever knows the right thing to do and fails to do it, for him it is a sin. Kwa yule anayejua kwamba hichi ni kibaya na aendelee bado kwenda kukifanya, eh? Ama yule ambaye anajua I'm supposed to do this but he doesn't do it, huyo bado anafanya dhambi. Bwana asifiwe. Huyo bado anafanya nini? Anafanya dhambi. So tulikuwa tunaongelea kuhusu matokeo ya dhambi, results of sins, ama after umefanya dhambi nini kinafanyika? Utengano baina ya Mungu na wanadamu. Isaiah 52, 52, Isaiah 59:2. Utengano baina ya Mungu na wanadamu. Ukishafanya dhambi kunakuwa na hiyo separation. Bwana asifiwe. Kunakuwa na hiyo separation between you and your God. So Isaiah 52 verse 2. Isaiah 52:2. Shake yourself from the dust and arise. Be seated, O Jerusalem. Loose the bonds from your neck of captive daughter of Zion. Bwana asifiwe. For thus says the Lord, you were sold for nothing and you shall be redeemed without money. Bwana asifiwe. Hii inaonyesha kwamba Utengano wako, ule uhusiano wako ama ushirika wako na Mungu unapungua. Bwana asifiwe. And then number two, there is death, kifo. Tukisoma Romans 6:23 tunaambiwa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Sio mauti hii ya kufa mwili, bali unakufa kiroho. Unakuwa hauna impact, yani maisha yako yapo tu. Bwana asifiwe. Number 3, dhambi inaharibu maisha ya mwanadamu. Kivipi? Huleta utumwa wa kiroho. Bwana asifiwe. Namba ngapi? That's number 3. Mwanadamu hawezi kujiokoa mwenyewe hata awe mtu mwema, anaenda kanisani, hivyo haviwezi kuiondoa dhambi. Ephesians 2:8. So after umefanya dhambi, what are you supposed to do? Ephesians 2:8. Baada ya kufanya dhambi, ni nini unapaswa kufanya ndo kiondoe hili dhambi? Suluhisho la dhambi. Bwana asifiwe. What is the solution of sin? Suluhisho la dhambi ni nini? Ephesians 2 verse 8 inasema, for by grace you have been saved through faith, and this is not your own doings, it is the gift of God. Bwana asifiwe. Suluhisho la dhambi ni nini? Ni msalaba. Kupitia kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, nasi ndio tunapata wokovu. Tunapata wokovu. Let me take John ngapi? John 1, John 1:29. John 1:29. John 1:29 inasema, the next day he saw Jesus coming towards him and he said, behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. Bwana asifiwe. Anayeweza kutoa ama kukuokoa na dhambi ni Yesu Kristo peke yake. Because kwa nini? Alilipa gharama zote pale msalabani kupitia damu yake, kupitia kifo chake. Bwana asifiwe. Sasa kama suluhisho la dhambi ni msalaba, maana kwamba tukiokoka tumeishinda dhambi, basi mbona Wakristo wanazidi kufanya dhambi? Why are Christians or born again Christian still sinning even after salvation? Kwa nini watu wao wanafanya dhambi hata baada ya kuokoka? Number one, here is the reason why. Salvation changes your spirit immediately. When you receive Jesus Christ, your spirit becomes new instantly. 2 Corinthians 5:17. Bwana sifiwe. Ukiokoka ni roho yako ndiyo inafanywa kuwa mpya. Bwana sifiwe. Ni roho yako ndio inafanywa kuwa mpya, lakini sio mwili wako na sio fikra zako. That's why watu wengi ambao wameokoka bado wana struggle na dhambi up to date. 2 Corinthians 5:17. 2 Corinthians 5:17 nasema, therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, behold the new has come. Bwana sifiwe. Hallelujah. This means that your identity changes immediately. Ephesians 2:1 utasoma hiyo na itakuelezea zaidi kuhusu hapo. After salvation, your spirit becomes alive to God. Bwana sifiwe. Ukishaokoka tu Moyo nani, nafsi yako ama spirit yako inapata, roho yako inapata maisha mapya, inapata mwelekeo mpya, inapata nguvu mpya. Bwana sifiwe. Even though, now hapa ndo kwenye shida. Even though your spirit is renewed, your mind and body still needs transformation. That's why kwa hichi kipindi tunasema we learn, we encounter and transform. Because ukilearn unapata knowledge, ukiencounter unapata inaitwaje hii? Unapata ushuhuda and then unabadilika. Ule ushuhuda, ile kitu ambacho umekipata pale kwa ile encounter, inakutransform. Bwana sifiwe. The flesh. Number 2, the flesh. After salvation, you are still human. You don't become an angel, meaning you still have your old habits, desires and thinking patterns. Bwana sifiwe. Utasoma Galatians 5:17, hiyo itakupatia mwelekeo pia hapo, itakufafanulia zaidi. Make sure hizi verses zenye nawapatia mnasoma, because unaona I cannot tell you everything. Bwana sifiwe. Siwezi kuambia kila kitu, mimi nakupatia tu guiding, si ndio? Nakupatia guideline na wewe unaenda kuangalia inakusaidia, because Holy Spirit ndio huwa ana reveal hizi vitu. Bwana sifiwe. Now here comes the battle of spirit and the mind. Romans 7:19. Ukisoma hiyo itakueleza hiyo the battle of mind and flesh. Spiritual struggles does not mean lack of salvation. Being born again removes dominion of sin even though temptation still exists. Romans 6:14. A believer may fall to sin, but sin is no longer the master of their life. Hii ni ya kukutia moyo wewe ambaye una struggle na dhambi, ambaye kuna vitu after umeokoka, kuna vitu umetamani sana kuacha lakini haijakuwa possible. Hii ni ya kukutia moyo kwamba transformation ni kitu cha gradual, yani ni kitu cha polepole. Sio kwamba ukiokoka tayari leo tayari unaacha zile njia nani mbovu mbovu ambazo ulikuwa unafanya. No, it's a step by step. Kama ulikuwa unadanganya uongo, ama ulikuwa wewe ni msemaji sana mashuhuri wa uongo, unakuwa kwa mwezi unasema uongo kama wiki mbili, hizo wiki mbili nyingine husemi. Huo mwezi mwingine unasema uongo wiki moja, hizo wiki tatu husemi. Huo mwezi mwingine unasema siku kadhaa, hivyo inaenda mpaka inapungua, inakuwa sasa husemi tena uongo. So ni kitu ambacho Mungu mwenyewe huwa anakuondolea pole pole. Bwana sifiwe. So usifeel bad ukiona una slide kwa each and every time unajikuta umeingia kwa the wrong way. No, that means God still working on you. Bwana sifiwe. Na pia hii isikupatie credit ya kufanya dhambi. No. Bwana sifiwe. Let us try as much as possible tukuwe watakatifu. Maana Mungu alisema kuweni watakatifu. Yesu alisema kuweni watakatifu kama Baba yangu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Transformation is a process. Sanctification. Inaitwa sanctification. Utasoma Philippians 1 verse 6 itakuelezea hapo. Salvation is instant, but transformation is progressive. Bwana sifiwe. Believers still sin because the mind has not yet been fully renewed. Romans 12 verse 2. Romans 12 verse 2. Your spirit was recreated, but your mind must be trained by the word. Bwana sifiwe. When the mind changes, the behavior also changes. Falling into a sin and living into a sin. Sasa hapo ndo kwenye tofauti ya mtu anayefanya dhambi na mtu anayeishi katika dhambi. Bwana sifiwe. Mtu aliyeokoka anaweza akatenda dhambi, si ndio? But kuna yule, unajua kuna tofauti ya mtu anaye sin na asina. Asina ni mtu ambaye amekubali kabisa awe mtumwa wa dhambi, yani anaishi katika dhambi, yani dhambi yeye anaona kitu cha kawaida tu. Bwana sifiwe. A believer, now here's the difference. A believer feels convicted, he repents and desire righteousness.
While a sinner finds comfort in his situation of sinning, no remorse at all. Bwana asifiwe. Hii ina maana kwamba mtu aliyeokoka akifanya dhambi kuna kale kamoyo ka kumhukumu kwamba kwa nini mbona nimefanya hivi? Mbona leo sijafanya kile Mungu alichoniagiza nifanye. But mtu ambaye anafanya dhambi yeye anaona kuua kawaida. Bwana asifiwe. Anaona kuzini ni kawaida. Bwana asifiwe. Anaona fornication it's a lifestyle. But a believer mwenye ameokoka akifanya dhambi hata kama ni kusema uongo, kile kitu kitamsumbua kichwani mpaka aende akatafute place ya kuzungumza na God na kurepent. Utasoma 1 John 1 verse 9, itakupatia maelekezo zaidi kuhusiana na hiyo topic. So sorry. Someone feels the need for repentance even if he sins multiple times, only if his heart is close to God. Bwana asifiwe. Hapa ndo kwenye tatizo. Ukifanya dhambi alafu ujihisi kwamba yani wewe uko na amani moyoni, wewe jua kwamba moyo wako na moyo wa Mungu very very long distance, yani hauko karibu na Mungu. Bwana asifiwe. But ukifanya dhambi na uone kwamba kuna kitu kinakuhukumu, na kuna kitu kinakushawishi kwamba uende uombe msamaha ama uende urepent, then jua kwamba moyo wako na wa Mungu uko aligned. Na hii sisemi, unajua kuna difference ya ufanye dhambi alafu you feel sorry for yourself. Hii iko different. This is very different scenario because kuna kufeel sorry kwamba yani it's an immediate effect. Yani saizi mbona sasa nimemfanyia hivi ama mbona sasa nimeabort hiyo ball, but in deep inside you unasema but God ataelewa juu nilifanya because baba wa mtoto alinikataa. That's not repentance. Bwana asifiwe. Hiyo sio toba ya kweli. Victory comes by walking in the spirit. Utasoma Galatians 5 verse 16. Bwana asifiwe. Ushindi unakuja kwa kutembea katika roho ama kutembea na roho. Bwana asifiwe. Walking in the spirit means prayer, worship, studying the word, obedience to God and fellowship with other believers. Acha nirudie hapo. Walking in spirit, yani kutembea katika roho, inamaanisha kwamba maombi, kuabudu, kusoma neno na kuwa mtiifu kwa Mungu na kufanya ushirika na wengine. Bwana asifiwe. The more you feed your spirit, the weaker the flesh becomes. Bwana asifiwe. Jinsi unavyozidi kulisha utu wako wa ndani ndivyo unavyofanya utu wako wa nje unakuwa weak, so that hauna dominion over you. Bwana asifiwe. Jesus is our advocate when we fail. First John 2 verse 2 to 1. I don't know how to say that, but John wa kwanza. Kitabu cha Yohana wa kwanza, mstari wa kwanza, ni mlango ama ni mlango? First John verse 2. Oh, sorry. First John chapter 2 verse 1, guys. Hey, poleni yake. God does not expect perfection overnight, but he expects repentance and growth. Bwana asifiwe. Mungu hataki wewe uwe mkamilifu overnight. Anataka wewe ukue na moyo wa toba na kukua. Bwana asifiwe. Hitimisho katika hiyo part ambayo tumeizungumzia kwa huo upande wa dhambi ni kwamba being born again does not mean you will never struggle with sin. It means sin no longer owns you. Holy Spirit lives in you. God is transforming you daily. Yeah. Holy Spirit anakaa ndani yako. Je, wewe bado ni mtumwa wa dhambi? Eh?
Katika hiyo miaka yako 3, hiyo miaka yako 4 ya salvation, have you seen any changes zenye zina ashiria transformation kwako? Hayo ni maswali ambayo wewe mwenyewe utakaa chini ujijibu. Your journey with God is a process of becoming more like him. Bwana asifiwe. Safari yako na Mungu ni njia ya wewe kukua more like him, yani kukua na uungu zaidi. Bwana asifiwe. Proverbs 24 verse 16. Christian life, hiyo utasoma, tafadhali guys, make sure mmesoma hizo vitabu ndo ziwasaidie, because I might not have time to explain all this, but at least nikikupatia highlights utaenda ukae chini, you skiza the video and then una note zile point zenye wewe unaona katika maisha yako zitakusaidia. Christian life is not about never failing, it's about always rising again through Christ. Unajua kitambo ilikuwa ni being perfect, being holy, being that righteous kid, but that's not the case. Bwana asifiwe. Hiyo sio case. Mungu yeye anataka katika hayo majaribu yetu ama katika hiyo dhambi yetu to learn kitu, na through Christ tushinde hayo majaribu, si ndio? Jesus did not come to make perfect people. He came to transform sinners into saints. Bwana asifiwe. Hakuja kwa wale wakamilifu, alikuja kwa wale watenda dhambi. I know that verse huwa mnaijua sana pale mnapofuatwa pale kwenye maklabu mkihubiriwa, si ndio? What to do to overcome sin. Je, unatakiwa ufanye nini ndo uweze kuishinda dhambi? Admit and confess. Hilo jambo la kwanza. Admit and confess. The first step is honesty. Sin loses power when brought to light. Utasoma 1 John verse 1, 1 John chapter 1 verse 9. Hizo mavasi na machapter huwa zinanichanganya, so I hope mnaelewa. Confession means agreeing with God about the sin, not justifying it or hiding it. Because God response is always forgiveness and cleansing. So hii point guys ilinifanya nikakumbuka story ya huyu jamaa anaitwa Adamu. Adamu after amekula ile tunda, of which means alikuwa amefanya dhambi, si ndio? Because alikuwa ameambiwa usile ili tunda. God akakuja akiwa anamtafuta kama desturi yake anavyokuja akitembea katika bustani, then akamwangalia Adamu, hakumpata, akamuita, "Adam, where are you?" Adamu badala yeye ajieleze, unaelewa eh? Yeye anamwambia, "Ah, najua mimi niliona Bwana niko uchi, so ikabidi Bwana nijifiche." Mungu akamuuliza, "Kwani what happened? Wewe nani amekwambia kwamba uko uchi?" "Ah, si unajua Bwana, huyu mwanamke ulionipa ndo alinifanya niwe hivi." But laiti Adamu angeagree na angeconfess kwa hiyo sin kwamba bana mi yamemwagika bana, yamebanangika. Ule mtu ambao ulikuwa umeniahidi, ulikuwa umenipromise ama ulikuwa umenionya ama umenikanya nisiule, mazee nimekula. Because hapa inasema response ya God after umeagree, response ya God ni nini? Forgiveness and cleansing. So ina maana kwamba Adamu angekubali yale makosa yake ama ile dhambi yake, Mungu angemsamehe pale pale na angemsafisha, si ndio? But Adamu yeye hakufanya hivyo, and I guess it was all plan ya God. Hata hiyo yeye kutofanya hivyo ni because God alitaka ajimanifest, because imagine Adamu angekubali that time, Yesu angekuja, sisi hatungepata wokovu. So maybe ilikuwa plan yake, but I'm just asking if angefanya hivyo, sasa tungekuwa tuko bustani ya Edeni tu, ni kukaa tu hivi, unaenda pale unachuna nani maavocado, unaenda kule unapata gold zime, ndio. But Adamu mazee hakukuwa na hiyo akili, Kifika mbinguni nitamuuliza mbona hakufanya hivyo. Repent. Repentance inamaanisha nini? Making real decision to turn away. Bwana asifiwe. Confession is not enough without repentance. Kukiri sio enough bila toba. Bwana asifiwe. Repentance means changing direction, deciding to leave sin completely. Utasoma Acts 3 verse 19. Acts verse 3. Inakwanga? Acts chapter 3 verse 19. Repentance is not just feeling sorry or bad, it's choosing a new path. Renew the mind with the word of God. Romans 12 verse 2 and Psalms 119 verse 11. Hizo zitakudirect hapo, si ndio? The more the word fills your heart, the less the space sin has. Yaani moyo wako ukiwa umejazwa na neno la Mungu, eh? Moyo wako ukiwa umejazwa na neno la Mungu, dhambi haina nafasi katika moyo wako, si ndio? Walk in the spirit. Hii kutembea katika roho inamaanisha nini? Sin becomes weaker when a believer lives under the guidance of the Holy Spirit. Galatians 5:16. Kisoma hiyo pia itakuelezea. Walking in spirit means prayer, worship, sensitivity to Holy Spirit and obedience to God when he corrects you. Cut off any source of temptation. Don't pray for freedom and keep the doors of temptation open. Bwana asifiwe. Utasoma Matthew 5 verse 29. Stay in fellowship with other believers. Hapa sasa ndo watu wengi huwa wanasema, oh, sihitaji fellowship because kanisa nikienda wanaitisha pesa kila saa, pesa, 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 pesa. Ni sawa, pesa zinaitishwa, lakini ushirika unahitajika because hata Mungu kitu kilichomfanya yeye atoke huko mbinguni aje hapa duniani alikuwa amekuja kutafuta ushirika na wanadamu, fellowship yenye ilijenga hiyo relationship, si ndio? Depend on God's grace. Utasoma Second Corinthians chapter 2, chapter 12 verse 9, verse 9. Remember your identity. Utasoma Romans 6:11. By the way, hapa kwa kuremember your identity, shetani huwa anapenda sana kuleta this thing up. Nakumbuka hata wale walikuwa wanafunzi wa Yesu walivyoenda kukemea pepo fulani hapo. Hizo mapepo zilisema, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, nyinyi ni nani? Imagine those guys, they didn't answer that question. Oh, ilibidi watoke waende. Hizo pepo ziliwavuruga hapo. So remember your identity. Kuna topic tulifanya, ukiperuzi kwa hizo video zetu, kuna kitu inaitwa identity in Christ. I hope ukienda pale usome utaelewa, so that usisahau, because you have the identity. Ukimkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, definitely wewe umeji-identify na mbingu, si ndio? Haha. You are not trying to become righteous. You already are through Christ and you must live accordingly. Mnakumbuka tukianza tulisema kwamba kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utakatifu. So tunamalizia kwa kusema kwamba you are not trying to become righteous. You already are through Christ and you must live accordingly. Bwana asifiwe. Wewe sio kwamba ati ni mtu unaye ni kama ati mfanyikazi anayejaribu ku earn favor from his boss. Wewe tayari kibali unacho. Kibali unacho kupitia nani? Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kupitia Yesu Kristo wewe uko na kibali. So lazima ukitumie hicho kibali ipasavyo. Praise God. Utumie hicho kibali ipasavyo, because if you don't have, or kama umesahau identity yako, shetani atatumia hiyo kitu kama njia ya kukupiga, ya kukufascinate, ndio?
So tunataka tumalizie na kitabu cha First Corinthians chapter 10 verse 13, tukiwrap it up, si ndio? Tukisema kwamba dhambi, guys, ni mbaya, si ndio? Dhambi ni mbaya. First Corinthians ilikuwa First Corinthians 10 10 13. First Corinthians 10 13. Inasema, "No temptation has overtaken you that is not common to man. God is faithful and he will not let you be tempted beyond your ability, but with the temptation he will also provide the way to escape that you may be able to endure it." I hope hiyo imeeleweka. I hope hiyo imeeleweka. So guys, dhambi ndiyo ilifanya Mungu na mwanadamu wakatengana, na hiyo ndio inayofanya mpaka saizi watu wanakuwa away from God, kwa sababu dhambi ni mbaya sana. Dhambi is like a virus, ni kamdudu, yani kanakaaga ndani kakikunyonya polepole, inaitwaga kimelea ya kakikunyonya polepole. So ukiallow ni shida yako, but we have understood, si ndio? Sin is the reason for salvation, but kwa mtu ambaye amekomaa, salvation is the reason for sin. Sijui kama unanielewa. Yaani wokovu ndo sababu ya dhambi, because kama hakungekuwa na wokovu hakungekuwa na dhambi. Si ndio? So I hope umelearn and I pray to God that you encounter na akufafanulie zaidi huu ujumbe, uelewe dhambi ni nini, madhara yake, unawezaje kuishinda hii dhambi, eh? Si ndio? Na mi naamini ukidwell in prayer na ujicommit kwa God, everything itakuwa possible. So imekuwa a very good session na I think mumebarikiwa, na najua kwamba next week tutapatana na kutakuwa na ushuhuda, si ndio? My name is Minister Joshua and this is LET, where we learn, encounter and transform. Kwa wale watu wa wazee wangu wa Gospel Gazette, aki guys, hii ni ya mwisho. Najua nimewapromise sana, but unajua the topic that we had picked iko so overwhelming that lazima tuikalie chini kwanza, pia sisi nasi tuielewe, because hatuwezi kuja kuwapatia hapa stories za jaba, si ndio? Lazima tuielewe, tuidigest, si ndio? Ndio tukuje tukiitoa, tunatoa kitu ambacho pia sisi kimetusaidia, because hatuwezi kuja hapa tuambie kitu yenye pia sisi, because we are still on the journey hata sisi. The topic is about yeah, discipleship. So unaona tukikuja hapa tuanze kuambia stories za discipleship na hata sisi wenyewe bado hatujafika hiyo level, tutakuwa tunadanganyana. So itakuwa tunaifanya tu kama ni content, but hakutakuwa na ile impact yenye God ameitarajia iwe. So ninyi tulieni, kuweni wapole. I hope huu mwezi wenye tumeanza huu hautaisha. Tutakuwa tushamalizana, imebakia vitu kidogo tu, the message is so, iko ready, ni sasa vitu tu kidogo kidogo tu hapa ndo tuweze kuja tukifanya those session tukue tuko pamoja, si ndio? So God bless you so much. Kwa wale wenye wanataka kusupport the ministry, paybill iko hapo, na pia M-Pesa namba yangu iko hapo kwa this video description. Unaweza nipigia pia, tuongee mawili matatu, si ndio? Because unajua you guys ndo mnafanya tuko hapa, because bila nyinyi hatuwezi kuwa tunafanya hii, si ndio? Let me say Mungu awabariki sana na muwe na wiki njema, si ndio? Tupatane the other week.